Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ba'd. Islam baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, kama tulivyoahidi kwamba Jumamosi hii tutashika kitabu ambapo ni sharh ya kitabu cha Tauhid, na sharh hii ambayo tukishika ni ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kinachoitwa Al-Qawl Al-Mufid ala Kitab Tauhid. Tunapozungumzia kuhusu mada ya tauhidi katika fahamu zetu za kawaida, kwa kuwa alhamdulillah mimi na nyinyi sote tumepitia pitia madrasa, tukawa tunajua kwamba kuna somo linaloitwa somo la tauhid, kama vile ambavyo kuna somo la fiqh, kama vile kuna somo la saira, kama vile kuna somo la tajwid na lugha. So tukibeba tauhid kama somo miongoni mwa masomo mengine tu ambayo yapo katika madaris, lakini tofauti ni kwamba tunapozungumzia neno tauhid au tunapozungumzia tauhid huwa tunazungumzia Uislamu wenyewe. Tukizungumzia fiqh tuna uwezo wa kusema alfiqhu fi tauhid, alfiqhu fi alhadith, fiqh katika hadithi, fiqh katika tauhid, fiqh katika lugha, fiqh katika kadha wa kadha. Lakini tukizungumzia tauhid huwa tunazungumzia Uislamu wenyewe. Tunafahamiana Uislamu. Kwa tukisema kwamba mada yetu ni ya kuhusu tauhid, basi ni kwamba tunazama kwa kina kwenye jambo zima linalohusu Uislamu, mtu kuthibitika Uislamu wake na kutoweka kwa Uislamu wake kwa sababu ya kukosekana misingi ya tauhid. Kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu ambacho kimebeba mambo mazito sana yanayofundisha Uislamu. Kitabu hiki kimefanywa sherhe na mashehe wengi sana, kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Lakini nimeshika sherhe hii kwa sababu ni nyepesi sana mwanzo kwa kila mmoja kuweza kuielewa kulingana na utunzi na sherhe za shekhe huyu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Kwa moja kwa moja tutaenda kuangalia yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Mwanzo tunataka tujue nini maana ya tauhid, nini maana ya tauhid, ili tukisikia neno tauhid sisi iwe tujulikane kwamba au tujue kwamba tunamaanisha nini. So tukizungumzia tauhid, ikiwa mtu anaelewa tu kwamba ni somo katika masomo ya Kiislamu, ukienda madrasa liko, utakuwa bado hujaelewa tunazungumzia nini katika neno tauhid. Kwa hivyo neno hili tauhid tutaliangalia kwa pande mbili, upande wa kilugha na upande wa kisheria. Anasema mwenye sharh kitabu hiki, ama tauhid fa huwa fi lughati, neno hili tauhid kilugha anasema masdar wahada shay'un idha ja'alahu wahida, ni masdar ya wahada shay'un. Neno wahada shay'un maana yake amepwekesha kitu, amepwekesha kitu. Kupwekesha inatokana na neno upweke. Kwa hivyo wewe unaweza ukazungumza neno katika kusema mimi upweke ndio ambao utaniua. Upweke ina maana kwa sababu uko peke yako, aidha hauna mke, ama upweke hauna ndugu, ama upweke hauna rafiki, ni wewe tu, upweke ndio utaniua. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba ni neno upweke na kwenye swala zima la sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio neno ambalo Kiarabu wanaita tauhid. Idha wahada shay'un, ataka kufanya kitu kikawa Ni kimoja. Anapokipwekesha kitu, kwa hivyo kupwekesha ni kukifanya kitu kuwa kimoja. Hiyo ni kilugha. Wa fi shar, lakini tauhidi kisheria nasema ifradullahi ta'ala, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala bima yaktasu bihi min arububiyya, kwa yale ambayo anahusika nayo katika rububia, malezi, wal uluhiyya, na uabudiwa, wa asma'i wa sifati, na katika majina na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nimetaja vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza rububiyya. Rububiyya min ar-rabb, alhamdulillahi rabbil alamin, mlezi wa viumbe vyote, ndio maana ya Rabb. Kwa hiyo neno hilo Rabb ni kwa maana neno rububiyya. Kwa hivyo kwa maana ya ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ni Mola mlezi. Ukisema Mola mlezi inaingia kwenye maana kwamba yeye ni muumba, yeye ni mfalme, yeye ndio anaendesha mambo. Hizo ni sifa ambazo zinamhusu yeye peke yake, hakuna mwingine anastahili kuwa na sifa kama hizi kwa viumbe. Pamoja na kwamba kwenye lugha zetu za kawaida ulezi, baba pia kwa mlezi katika nyumba, sawa, lakini tunazungumzia kwa viumbe, sio kwa familia, sawa. Pamoja na kwamba hiyo familia pia bado iko chini ya malezi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya tawfiki yake ndio mwanadamu akaweza kuendesha yale mambo ambayo anaendesha katika familia. Kwa hapa ndio maana ya neno rububia. Wal uluhiyya, neno hili uluhiyya lina maana.